Unafanya nini hapo usiku wote huu? Unafanya nini hapa?
Kumbe ni bubu.
Hawezi kuwa mwizi. Ondokeni.
Asanteni sana mabro.
Unasema? Kumbe unaongea?
Eh? Amka, amka, amka.
Twende nayo.
Amka, amka. Tangulia mbele huku, unashangaa nini? Pita huku.
Oa, nisifiki mbali, naishia hapa. Maana nimechoka toka umekuja wewe muda wote unautaka tu. Unipi hata pumzi. Nataka nikapumzike ndani.
Sawa, mimi acha niende.
Sawa, ila zingatia basi hicho nilichokuambia. Maana unajua huo ndo msamaha wako.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Baadaye nitakuletea, usijali.
Oa.
Halo afande. Jambo jambo. Wewe asubuhi. Sasa sisi ni askari jamii mtaa Tungini hapa. Ndiyo, jana katika doria tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Kwa hiyo tupo naye hapa. Na hisi ndo wale wezi wanaochana madirisha wale usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama mkipita muje mumchukue. Sawa sawa. Kazi njema pia.
Kamanda, naomba nisikilize ndugu yangu. Mimi sio mwizi kabisa, na hata uwizi wenyewe kukata madirishani siujui kakaangu. Mimi mfanya biashara na kigenge changu kiko hapo mbele hapo. Nauza zangu karanga, biskuti, pipi, hapo mbele kamanda. Hata kama vipi tu nataka nikakuoneshe ndugu yangu. Mimi wizi wa kuchana madirishani siujui kabisa.
Utaenda kuelezea kituoni.
Kituoni tena? Sasa kamanda, si bora wewe nisikilize hapa hapa ndugu yangu. Mimi wizi wa kuchana madirishani siujui kaka. Nilimsindikiza tu mpenzi wangu ule usiku basi ndugu yangu, ndio kilichoniponza mimi kaka. Nielewe mwanaume mwenzio ndugu yangu.
Ndio nakwambia utaenda kuelezea kituoni.
Ina maana mimi nakuuliza wewe unielewi au? Ah? Ina maana wewe siku hizi humu ndani huoshi vyombo, ufagii, ufui, yaani wewe ukiamka kama mbuzi unatoka ukurudi unakuja kulala. Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Lakini dada, wewe kuna kitu gani ambacho ukifahamu?
Wewe unaona kuna kitu mimi nakifahamu hapa? Kama umepata kazi basi tuambie tujue kama wewe umepata kazi, tukutegemee uwe bosi wetu hapa nyumbani, tutakufulia, tutafanya kila kitu. Wewe unakuja tu unalala. Wewe si baba mwenye nyumba humu ndani?
Naifati amepotea dada, na hili unalifahamu fika.
Mimi nawezaje kukaa humu ndani ikiwa rafiki yangu kipenzi amepotea na isitoshe yule ni kipofu?
Hapo kwa Naifati ndio nilikuwa napataka hapo. Wewe si ulikuwa unaniona mimi chizi kila siku nikisema na wewe. Ni mara ngapi nimeongea kuhusu wewe na Naifati? Wewe si ulikuwa unaniona mimi kaa chizi hapa naimba taarabu hadi Jakopa, si ndio eh?
Kama nawaogopa naogopa we, mimi siwaogopi.
Sawa dada, nenda. Ila tutaelewana ukirudi, mbwa mbishi yule.
Shikamoo.
Marahaba, vipi bibi wewe, mbona mapema?
Mama yangu bana. Leo siku ya michezo, masomo hata hamna, nikaamua tu nirudi zangu nyumbani.
Siku ya Jumanne kuna michezo mwanangu.
Kumbe leo Jumanne.
Ah, na hicho hapo mkononi nini?
Huu urembo tu mama.
Wewe si mwanafunzi wewe, wewe na urembo wapi na wapi? Ushafikia muda wa kuvaa urembo wewe? Yaani wewe unatoka hapa unaenda shule unaenda kuvaa urembo, si ndio?
Mama bwana, kila siku mnaninyanyasa mimi bwana.
Yaani nitakupiga wewe shetani wewe. Mimi naongea hapa una nidharau hivyo. Ngoja nije huko huko.
Happy? Happy. Wewe sasa hivi umekuwa jeuri, si ndio? Umekuwa na kiburi, mimi naweza kukuita unaikalia kimya. Mimi mtoto moto mapembe. Yaani unajua tayari umeshakuwa nywele zimeshakuota kila maeneo ya mwili wako, si ndio? Happy. Sasa sikiza nikwambie. Usije ukanipanda kichwani mimi. Nitakuja nikuvunje vunje, nitakuvunja.
Yaani kelele zote hizo unapiga kwa ajili ya Happy? Mume wangu, hizo kelele zote ambazo unapiga, majirani wote wanasikia. Alafu eti waje kujua eti unagombana na Happy na unavyotaja kabisa jina Happy, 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 haileti maana. Happy ni mtoto mdogo sana, hata kwenye kiganja hajai.
Yaani nimempa uhuru kumuonesha kwamba ninampenda. Kwa nataka kunipanda kichwani, yaani haiwezekani. Haiwezekani.
Mume wangu, hebu punguza pressure basi. Happy ni mtoto mdogo sana, hawezi kutuumiza sisi akili.
Sawa. Nimekuelewa mke wangu.
Nafurahi kwa kunielewa. Usije ukafa na pressure bure nikabaki mjane. Si unajua ninavyokupenda mume wangu. Haya, basi nyanyuka twende ndani. Twende bwana mume wangu.
Ndio. Lakini mpaka sasa hivi naona kama makubaliano yameenda wrong. Hayo sio makubaliano yetu tuliokubaliana. Sisi tulikubaliana tumkamate na tumlete sehemu husika. Masuala ya kumbana na kutoa hati, hayo sio kwetu sisi. Sisi tunachohitaji kwa sasa ni malipo yetu na sio vinginevyo. Okay, sawa.
Vipi kasemaje?
Amekuwa mgumu kwenye malipo.
Sasa tutakuwaje? Sema huyu ni binadamu, anahitajika kukula, kukunywa, tunabidi tumpatie vitu kama hivyo asije akatufia humu ndani. Sasa acha nikamchukulie chakula, narudi sasa hivi.
Acha mimi niende. Hakikisha unamchunga huyu, anakuwa salama. Nobody in, nobody out.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sikia jambo moja. Mimi nimetokea kupenda sana.
Ila ukinikubali tafanya kila jambo kwa ajili yako. Nakupenda.
Unanipenda? Mwanaume anayependa anamnyanyasa hivi mwanamke? Mwanaume anayependa anafanyia hivi mwanamke? Chakula kwangu imekuwa tatizo, maji ya kunywa tu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka umeshindwa kunipa, alafu unaniambia unanipenda. Hawezi kuwa unanipenda, hawezi kuwa unanipenda wanifanyia vitu kama hivi. Kwa hiyo haya ndo mapenzi eh? Haya ndo mapenzi.
Sawa. Mimi takutoa hapa, ila ukinikubalia jambo moja la kuishi na mimi pamoja.
Nakubaliana na wewe, nimekubaliana na wewe kwamba kweli unanipenda. Basi naomba unitoe hapa, naumia, nitoe hapa haraka.
Basi sawa, usijali.
Judi! Wa Judith! Malaya mkubwa wewe, toka nje huku. Hivi wewe binti, una shida gani na familia yetu wewe?
Na wewe nikuulize, hizo ndo salamu za kwenu asubuhi asubuhi bila kusalimia?
Hey, sina shida ya salamu. Ningekuwa hata kusalimia ningeshakusalimia. Nijibu swali langu, una shida gani na kaka yangu?
Eh? Kumbe shida ni kaka yako. Wewe unavyoona unaona mimi nina shida gani na kaka yako?
Wewe binti, nisikilize nikwambie kitu. Kama hujafundwa mimi nitakufunda. Naona unijui vizuri wewe. Sasa nisikilize nikwambie kwa makini. Naomba uachane na kakaangu. Uo mara yako upeleke huko, aya magonjwa yako upeleke huko. Sitaki uniharibie kakaangu, umenielewa?
Na mimi nakwambiaje? Sikia wewe mwandawazimu. Mimi kaka yako simuachi. Fanya unachojisikia na ufanye chochote, ila kaka yako mimi simuachi na nitakula hela zake mpaka mimi mwenyewe niseme basi. Wewe shida yako kubwa ni nini?
Hey. Ama kweli nimeamini wewe binti hujafundwa.
Na wewe uliofundwa, mfungie kaka yako ndani umridhishe ninavyomridhisha mimi. Kinachokuuma zaidi hapo kitu gani?
Wewe kunijibu mimi maneno hayo? Alafu eti ndio olewe na kakaangu. Labda nife. Yaani labda nife ndio wewe uolewe. Lakini mimi kama niko hai wewe uolewi. Yaani uingii kwenye nyumba yetu, mshenzi mkubwa wewe.
Sikiliza wewe malaya mchanga mchanga. Kwa jinsi nilivyomshika kaka yako, acha nimwambie auze iko kibanda chenu. Sijui wewe na huyo mzazi wako mtaenda kuishi wapi na kile kipara ambacho akiotagi nywele. Na kuhurumia sana wewe dada.
Wewe unajifanya mahalo kubu. Sasa jaribu kumshawishi kakangu auze kile kibanda unachokisema wewe. Tutakuja kuhamia hapa kwenu kwenye kibanda chako. Alafu usijifanya unajua hapa. Mimi najua ya huko. Nitakufundisha.
Ukiona hivyo mimi mtamu, na ndio maana kaka yako abanduki hapa.
Una utamu gani mwanga mkubwa wewe?
Nipishe bwana wewe.
Sasa ukitaka kujua kitovu changu kimezikiwa wapi, jaribu kufanya ushenzi unataka kufanya.
Hebu toka wewe.
Wewe. Wewe. Hey, wewe unijui.
Hivi Judy, unatambua thamani yako kwa Maganga wewe? Maganga anakupenda tena anakujali sana. Sasa sijui hata unahangaika na nini? Unamng'ang'ania Mzugu. Mzugu atakupa nini rafiki yangu? Mzugu ni malaya. Tena malaya sana, sio kidogo. Afu ni mzuri. Acha kujidharau. Bora ukae na mtu ambaye anakujali na anaelewa thamani yako.
Sikia wewe nikwambie. Mimi kwenye moyo wangu huyo Maganga hayupo kabisa. Kwa sababu mimi nampenda sana Mzugu. Kwa huyo Maganga mimi pale nimefuata pesa tu na vitu vingine vidogo vidogo.
Kwa hiyo Maganga unamchuna, sio? Sasa wewe shoga yangu unakubali mwanaume ndo akusaliti kweli? Akati mwanamke sheria inatakiwa wewe ndo umsaliti, lakini sio wewe. Hizo dharau. Fiskali kama unasalitiwa tena kwenye UTI kwa watoto wadogo wachafu hawajui hata kuoga wananuka. Unanitibua wewe, unajua unanikata. Unanikata ndimu unajua. Na nahisi utakuwa umelogwa na yule mwenzio huyo mzungu unayemtaka ameathirika. Sijui unaelewa? Sasa akili kichwani kwako upo. Mimi naondoka.
Mwanangu Maganga, kila siku nakwambia, leo nimekuja kukutoa polisi jamii, ila kesho utakwenda jela. Ninaona unavyokuja, mwendo wako unauona. Unataka kwenda jela kwa mambo ya kijinga, kwa mambo ya kipumbavu, kisa mwanamke. Mwanamke mwenye haeleweki, kitoto kidogo, kijinga, kichafu, kina kila aina ya ujinga, lakini mkikumbatia. Nimeshakwambia yule mwanamke ni malaya, yule mwanamke ni mjinga, yule mwanamke ana kila aina ya uchafu, lakini mwanangu hutaki kunielewa.
Za saa hizi.
Salama. Karibu.
Asante. Shikamoo baba.
Marahaba.
Karibu sana dada.
Asante sana kaka. Najua unashangaa nimepajuaje hapa nyumbani kwako, lakini nilijaribu kwenda sehemu yako ya kazi mara kadhaa, sijakupata kabisa. Hivyo kuna mtu alinielekeza hapa nyumbani kwako ndo nimefika.
Pole sana dadangu. Ni kweli mimi pale sijafungua kwa sababu kuna matatizo kidogo yaliingiliana. Na vipi, bado hamjafanikiwa kumpata?
Ndiyo, hatujampata, na ndio maana nimejaribu kuja hapa ili uweze kunisaidia.
Sasa nilikuwa naomba tujaribu kitu kimoja. Twende tukajaribu kumtafuta yule kijana ambaye nilimuona naye mara ya mwisho. Nahisi anaweza akatusaidia kujua wapi alipokuwa.
Sawa, itakuwa ni vizuri pia.
Japokuwa sina uhakika sana ni wapi tutamkuta, ila tujaribu tu kutafuta kwenye maeneo ambayo kunapokaa sana wa vijana wanaopenda kutumia mambo yao haya.
Mpaka sasa hivi umeshatoka nje ya makubaliano, na sisi hatuwezi kufanya kazi ya kanisa. Kinachofuata sasa hivi yule binti sisi tunamwachia, alafu na kiasi cha pesa ulichokitoa kama advance imeshakula kwako.
Naona ndugu yangu sasa hivi umeanza kudili na Waarabu. Kubaka vipofu umeacha kabisa.
Dili na mambo yako haya hayakuhusu.
Sawa, acha nifuate kilichonileta. Tunamtafuta yule binti kipofu ambaye unataka kumbaka siku ile. Na bila shaka wewe utakuwa unajua yuko wapi.
Sifahamu chochote.
Alafu wewe si ndio mkaka ambaye nilikutana na wewe siku ile pale na nikakuuliza kuhusu huyo kipofu ukanijibu kwamba humfahamu? Si ndio wewe? Eh?
Kitu kimoja ndugu yangu. Harufu ya uchafu uliooza haiwezi kudumu kwenye pua ya mwanadamu kwa sababu unakera sana. Chagua jambo moja katika haya mawili. Kula ugali wa furaha uraiani au kwenda kula ugali wa tabu na shida na mateso jela.